Ijumaa nililetewa taarifa ya mauaji ya kikatili sana yaliyofanyika Lupilo kule wilaya ya Ulanga, ambapo mama mmoja mwenye umri kama miaka 34 33 alikuwa ameuawa na mtoto wake wa miaka 7 naye alikuwa ameuawa, na wote wameuawa kwa kutumia hatujui wameuawa kwa utaratibu gani, lakini baada ya kuuawa wakakatwa kichwa na vichwa vyao kuondoka, muuaji wao akaondoka na vichwa vyao. Nilipoletewa taarifa hiyo Ijumaa, nilikuwa nimeongea na RPC na mkuu wa wilaya ya Ulanga, tulikuwa naye na nikamwelekeza akarudi Ulanga mara moja ili kwenda kusaidiana na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kule tuweze kupata mwelekeo wa kujua ile kesi hasa ilikuwa ina mwelekeo gani. Nataka niseme kwamba kesi ile na uchunguzi ule, nilipoongea na afande RPC na yeye akaongea na wakuu wake huko juu kwenye makao makuu ya polisi, waliipa kesi hii kipaumbele cha kwanza kabisa. Kwa hiyo kuanzia ile Ijumaa ile ya saa 3 saa 4 zile asubuhi, Ijumaa yote hadi kufikia Jumamosi mchana nikawa nimepata taarifa za kuonekana kwamba yule mtu ameshakamatwa, na hadi kufikia jana Jumapili saa 10 pia tukawa tumepata taarifa kwamba hata vile vichwa alivyokuwa ameving'oa baada ya kuwaua mama na mtoto wake vilishapatikana. Niseme kwamba kwanza nataka nitumie fursa hii kufanya mambo kama mawili au matatu kwa pamoja. La kwanza, nataka niwape pole ndugu wa marehemu, mume wa marehemu, watoto wa marehemu, kwa kupoteza ndugu zao kwa njia hii ya kikatili ambayo imepitiliza. Kwenye maisha yangu na umri huu sasa nimeona matukio mengi na nimeshuhudia matukio mengi na nimesimamia matokeo mengi ya namna hii, lakini napata tabu kukumbuka kiwango cha ukatili ambao umezidi huu. Huyu mama na mtoto wake wameuawa bila sababu yoyote kabisa, na ni matarajio yangu kwanza ni kama nilivyosema, niwape pole ndugu wa marehemu kwa tukio hili baya na ukatili uliopitiliza, na Mwenyezi Mungu azipokee roho zao na awatengenezee njia ya haki kwenye maisha hayo baada ya maisha hapa duniani. La kwanza. La pili, naomba niwapongeze sana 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 jeshi la polisi sana, kwa sababu tulipoongea Ijumaa ile, nilipopewa zile taarifa za kina cha ukatili uliofanywa na huyu bwana, wala sikumung'unya maneno. Nilikuwa nimemwambia RPC wa mkoa kwamba nataka kumpata huyu mtu kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote. Huyu mtu aliyehusika na jambo hili lazima apatikane. Na wao wakaniahidi kwamba watatumia nguvu yoyote iliyokuwepo, ikiwa imehusisha taasisi na idara zingine za polisi, lakini pia polisi wa mikoa jirani na nini. Na kusema kweli wametumia hiyo nguvu yote. Naomba nimshukuru sana IGP na viongozi wengine DCI na sana RPC wangu na Na maafande wa polisi katika mkoa wa Morogoro kwa kuhakikisha kwamba na mikoa jirani Pwani, Dar es Salaam, kwa kutumia nguvu ya pamoja ya ushirikiano katika kumpata huyu bwana. Mara nyingi jeshi la polisi huwa wanakuwa kwenye fimbo ya kusemwa na mabaya tu na kukandamizwa na mabaya, lakini katika hili wametumia nguvu kubwa na wametumia professionalism, weledi mkubwa, na kila mmoja kwa taaluma yake kuweza kumsaka huyu mtu mpaka amekuwa amepatikana ndani ya masaa 36 baada ya kufanya tukio hili baya kabisa la kiukatili, na haswa ikichukuliwa kwamba amepatikana nje ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana jeshi la polisi kwa wanapofanya mambo kama haya na wanapotekeleza kazi yao kwa utaratibu huu, wanajenga pia. Kwa wale ambao walikuwa hawana imani wanarejesha imani. Kwa sisi wengine ambao tuna imani nao tunazidi kujenga imani katika uwezo wa jeshi la polisi wa kukabiliana na vitendo hivi, na tunawaomba wazidi kuendelea kupambana na uhalifu kwa namna hii ili kuifanya mkoa wetu uwe ni mkoa salama na mkoa wenye amani na mkoa wenye raha ya kufanya maisha yako. Mwisho naomba nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwenye jitihada kubwa kama hii ya vyombo vya usalama, vya ulinzi na usalama wetu vinavyokaa vikashirikiana. Ni kwa sababu kwanza wana uwezo wa miundombinu, wana uwezo wa vifaa. Juzi tumemwona amewapa magari jeshi la polisi, magari mengi sana. Kwa mimi nataka kuamini kwamba pia uwezeshaji huu ndio umewapa polisi uwezo pia wa kutumia na mbinu na teknolojia za kisasa ili kuweza kumtafuta huyu mtu na kumsaka ndani ya Jamhuri ya Muungano na akapatikana ndani ya masaa 36. Mimi nataka niwaambie wananchi kwamba mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Morogoro sitokaa nikachekelea matukio ya namna hii yanatokea, kwa sababu sisi tunataka Morogoro uwe ni lengo, ni mkoa, uwe ni mji wa masuala ya kiuchumi, wa maendeleo, na hayo mambo hayaji isipokuwa kwa amani yenye usalama na amani, na watu waone kama Morogoro ni sehemu ya kuja kuishi na kuwekeza. Na wito wangu kwa watu wa Morogoro ni waendelee kuwa na amani na vyombo vya ulinzi na usalama, na vinafanya kazi yake, vina uwezo mkubwa, na mimi nawahakikishia kwamba yoyote atakayeshiriki kwenye uhalifu wa aina yoyote na utaratibu wowote wa uvunjifu wa amani ambao unaenda kuondoa ile imani ambayo Watanzania wanayo na serikali yao ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na vyombo vyao vya ulinzi na usalama, lakini mwisho na serikali yao ya mkoa.